Halo kaka. Kaka uko nyumbani? Weka loudspeaker watu wengi. Nisikilize kaka. Hivi unajua ushoga na uchawa umetenganishwa na mstari mdogo sana. Yaani hapo ukizidi tu mmoja hapo ndo kama hivyo.
Unasikia?
Kaka KESIISHAKUA NGUMU huku. Yaani kama umeme wa buku umekutana na friji bovu.
Ya nini?
Sidhani kama tunaelewana.
Mtume!
Tayari tena mdogo wenu kashayatimba.
Si nimekwambia?
Amin yuko utuo. Mdogo wenu si nasikia kuna koti aliliokota bwana. Lile koti kuliokota wenyewe wamemdandia. Na kuja kufuatilia naambia bwana kuna Masai alipigwa, kuna Masai aliibiwa. Kwa alivyopigwa pigwa ule Masai, lile koti ndo lilianguka. Sasa kumbe kaliokota koti anavaa tu. Wenye koti wamemuona rafiki yangu. Masai katoa maelezo kibao hapo hapo kituoni. Niko naye hapa Masai, ongea naye. Akuelezee jinsi alivyokuwa kapigwa visu. Aro garero nye dugulu sidai.
Mtume!
Anawilana. Ene ngongwale garero nye ena enanigada. Umesikia analalamika, yaani hata kuongea hawezi, analalamika kakabwa akapigwa visu. Koti lake ndo. Sasa sikiliza, haina haja ya kuja. Nchi yenyewe ndo kama hivi, mambo yamechafuka sasa hivi. Mimi niko kituoni, tumeni hela. Haina haja ya kuja, uje ufanye nini? Mkija kituoni mtaonekana mtakuja nyie ndo mnakamlipue vituo hivyo tena. Mtaekwa kwenye mstari. Haina, we tuma hela tulimalize. Amini ninavyokuambia. Masai kapigwa visu ninavyokuambia, analalamika muda wote Karero wenyewe. Si tukula. Mimi namsikiliza maneno yake. Hakuna shida. Kaka, KESIISHAKUA NGUMU hii. Yaani kama panyabuku kaambiwa ungejelo, sidhani kama analalamika huko.
Ya nini?
Tumeni hela, haina haja. Lipa namba ipo kituoni. Mimi msinitumie mtu. Kama mimi naona mimi nakula, msinitumie mimi. Kuna mtu nitakuwa mtu namwambia mtu. Mimi sitaki mtumie mtu. Kwa sababu sio mimi nakula hizo hela. Na hapa namba. Sasa hivi. Tumtoeni mdogo wetu ataonekana naye ndo na nini. Haya. Sister, wana nao wape za 3,000 hela inatumwa ndezi washaja. Hakuna shida, KESIISHAKUA NGUMU hii. Yaani kama umeme wa buku umekutana na friji bovu.
Ya nini?